Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Mzee wa data, kwa mujibu wa bodi ya ligi, top 3 top assist ambao wanaongoza yupo Kipre Junior wa Azam, namba 2 yupo Yao Kouassi ambaye ana assist 5, namba 3 yupo Faisal Salum ambaye ana assist 4. Lakini tukitazama kwenye hawa top 3 tunakutana na beki ni mmoja, hawa wengine ni viungo washambuliaji. Hii inatokana na nini Yao Kouassi kuwemo kwenye top 3 ya top assist?
Kwanza nikuongezee kidogo. Yupo Lusajo Mwaikenda naye ni beki, ana assist 4. Kwa hiyo katika top 3 ile naye yumo, Lusajo Mwaikenda wa Azam, sio?
Kwenye top 5 sasa yeye atakuwepo, sio top 3.
Si ana 4 kama Feitoto. Feitoto si ana assist 4. Yaani hapa anajaribu kuongezea tu kwamba na sisi tunaye beki wetu kama nchi, kwa sababu huyu Kouassi Attohoula Yao ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Kuna dogo Lusajo Mwaikenda wa Azam naye ana assist 4. Kwa hiyo tukisema ile top 3 ile Feitoto imekaa tu juu, pengine kwa sababu ujue yupo katika mabao pia. Lakini kwa maana assist zake 4 ni sawa na Awesu Awesu. Awesu Awesu ni kiungo lakini ambaye ni wa KMC. Alafu kuna Lusajo Mwaikenda ni beki alichukua mbavu ya kulia Azam, ambaye naye ana assist 4. Yupo kwenye orodha ya wachezaji wetu wa mwisho wanaoshiriki AFCON, finali za mataifa ya Afrika kule nchini Ivory Coast kuanzia tarehe 13 mwezi huu, si ndio? Sasa iko hivi, Kouassi Attohoula Yao I say anachokifanya hiki, na hata ukisikia beki ana assist nyingi, hiki anachokifanya ndo modern fullbacks. Siku hizi mabeki wa pembeni, makocha wengi hupenda kwamba wanapomiliki wanapo kwenye transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, huwa wanabadilika mia mia kutoka kuwa fullbacks wanakuwa viungo. Ndio maana siku hizi mara nyingi wanatumia neno wingback. Yeye anakuwa na kazi ya kushato kwenye ule upande wake. Kama ni kulia kwa mfano hapa tunazungumzia Kouassi Attohoula Yao, mbele nyuma, mbele nyuma. Sasa Kouassi Attohoula Yao ni fundi wa namna hii. Hiki anachokifanya wala sio kitu cha kushangaza, ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akifanya hata alikotoka. Kumbuka msimu uliopita alikuwa ASEC Mimosas. Cheza yake hii aliiwezesha ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa imefunga mabao 8, mawili assist zimetokana kwake yeye. Yes, huyu mwamba huyu. Kouassi Attohoula Yao. Umri miaka 26, sio? Lakini pia urefu wake ni around futi 5 inchi 6, futi 5 inchi 7 yatajwa katika vyanzo mbalimbali. Lakini sifa yake kubwa ni kwamba ana kasi, ana uwezo wa kupanda kwenda kupiga crosses. Hata alipokuwa ASEC, timu nzima ya ASEC Mimosas, yeye ndo alikuwa kinara wa cross. Kwenye michuano ya CAF Confederations, kombe la shirikisho, alipiga cross 8. Sawa na kinara wa cross ndani ya Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita, ambaye alikuwa nani unajua? Alikuwa Jesus Moloko, alipiga cross 8. Yeye ni winga pase. Huyu beki Kouassi Attohoula Yao naye alikuwa na cross 8 kama winga Jesus Moloko. Hizo 8 zilizofika. Kwa sababu sio wote wanapiga cross huwa zinafika. Tuisila Kisinda kwa mfano alipiga cross 10 zifika 2 katika kombe la shirikisho. Umeshaona? Sasa Kouassi Attohoula Yao ni mchezaji ambaye ana ofa kwa mwalimu Miguel Gamondi aina ya mabeki wanaotakiwa kwa hivi sasa. Yeye akizuia ni kama beki hatari, ni kumpita shughuli, akiwa kati kidogo ni kiungo hatari, anatoa pasi nyingi, akiwa mbele ni winga pase, ni supportive striker, anaingia ndani. Ndio maana mbali na hizo assist 5 alizochangia, ana bao pia mpaka dakika hii. Yanga amecheza mechi ngapi? 11. Yeye amecheza mechi 10. Ndio. Lakini ameweza kufanya yote haya. Na kwa taarifa tu ni kwamba msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, beki aliyeongoza kuiwezesha timu yake kupata mabao alikuwa ni Shomari Kapombe. Kwa sababu gani?
Alifunga mabao mawili, alitoa assist 8 katika mechi ambazo Simba walicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Si mechi 30. Yeye alicheza dakika 2137. Akachangia mabao 10 kwa Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kouassi Attohoula Yao mpaka sasa akiwa amecheza mechi 10 tayari ameshachangia mabao kwa 60% ya idadi ya mabao yote aliyochangiwa na beki bora kwa kuzalisha mabao kwa timu yake. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu Kapombe msimu uliopita kusema assist 8, yani pasi saidizi za mabao 8, kafunga mabao mawili, manake alichangia mabao 10 kati ya yale mabao 75 aliyofunga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kouassi Attohoula Yao hivi sasa amechangia mabao 5 kwa pasi saidizi za mabao, halafu amefunga bao moja, maana amechangia mabao 6. Sasa 6 ukilinganisha na Kapombe ambaye ndo alikuwa anamtaja yeye kwa sababu yeye ndo beki bora msimu uliopita katika uwezeshaji timu yake kupata mabao. Yeye ameshachangia mabao 6 katika ukilinganisha na 10 ya Kapombe, maana ni 60%. Alafu mechi bado nyingi, bado mechi 19. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa aina gani. Mzuri pia katika maeneo mengine. Mimi kila mara nalinganisha na msimu uliopita walikomtoa. ASEC Mimosas msimu uliopita, wachezaji waliokuwa wanaongoza kwa kupiga pasi nyingi kwa mfano walikuwa ni kuna mwamba anaitwa Mohamed Zugran alipiga pasi 379 kwa sababu walitoka hatua makundi mechi 6 mpaka nusu finali, maana yake walicheza mechi 10. Aliyefuatia baada ya Mohamed Zougrana alikuwa kuna mwamba anaitwa Asis Aka alipiga pasi 258. Watatu alikuwa huyu Kouassi Attohoula Yao, beki mbili, lakini pasi master namba 3 wa ASEC pasi 248. Chini yake ndo alifuatia Pacome Zouzoua pasi 243 zilizofika. Kwa hiyo unaona sasa, na kwenye Yanga ndicho anachokifanya mpaka sasa. Tunazungumza hapa assist, tunazungumza bao lilofunga, lakini tunazungumza pia yeye ndio katika wale wanaoifanya Yanga imiliki zaidi mpira uwanjani, mzuri sana katika kupiga pasi. Lakini msaada wake mwingine zaidi kwenye Yanga, licha ya kwamba anapopanda kasi yake na uwezo wake kudribble mipira, kupiga chenga, kupiga cross, huwa ana nseto, anakosesha amani na utulivu walinzi wa timu pinzani, hususan wa upande wake. Hapa tunazungumzia beki tatu wa timu pinzani. Lakini yeye mpaka sasa anakwenda vizuri na formula na mitindo ya mwalimu Miguel Gamondi katika kuwadhuru wapinzani. Kufikia mechi ya 11 labda waje kubadilika. Yanga staili yao ya kushambulia huwa wanafanya vipi? Anayekwenda pembeni kwenye flanks zote mbili, anachofanya anamaliza uwanja, halafu hapigi cross moja kwa moja kutokea kulia. Hii inazungumzia upande wa kulia, ambaye hapa tunazungumza yeye akicheza, akifika akimaliza uwanja anapiga V pass, tunasema cut back passes, ili wenzake sasa wanakuja kumalizia kwa first touch shot. Kwa mtindo huu Yanga kwenye mabao aliyofunga 31 mpaka sasa, mabao takriban 7 wamefunga kwa mtindo huu, na silaha yao ndiyo hii. Kwa upande wa kulia ni Kouassi Attohoula Yao, yeye winga wake huwa hawi huko, anaingia ndani kuwa supportive striker, anaungana na mshambuliaji kinara akiwa kama mshambuliaji msaidizi, alafu yeye anaongeza mapana ya uwanja, akienda akimaliza mpaka kwenye touchline, beki wa timu pinzani wanalazimika kumfuata kwa sababu ukimwacha ataingia ndani zaidi, ataleta madhara. Kwa hiyo wakimfuata wanatengeneza space ambazo zinatumiwa sasa na winga wake ambaye anakuwa ameingia ndani, si mshanielewa? Lakini na washambuliaji na mshambuliaji kinara anapata unafuu, lakini pia na viungo wakati hapa tunazungumzia kina Stephane Aziz Ki anakwenda kuchukua hiyo nafasi, Peodoh Pacome Zouzoua kama anatokea upande anaingia ndani, au Maxi Mpia Nzengeli anaingia ndani. Kwa lugha nyingine, Yanga inakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la mwisho na hivyo kujiongezea uwezekano wa kufunga mabao. Akiachwa anaingia ndani, anarahisisha zaidi kazi ya kupachika bao. Akifatwa anapiga vipas, anayeukuta anaunganisha. Wanafunga mabao kwa mtindo huo sana Yanga wakimtumia yeye. Upande kwa mfano wa kushoto, the opposing side, ambako mwenzake ni nani? Mara nyingi huwa Lomalisa Mutamba. Lomalisa Mutamba, unajua umri wake ni around miaka 30. Yeye hapewi jukumu hili la kwenda malize uwanja apige vipas. Akifanya hivyo ni mara chache sana. Yeye huwa ana ruhusa ya kupiga crosses. Yeye si waziri wa maji. Kwa Miguel Gamondi hunufaika na uwezo wake huu na kwa kujua haya. Sasa sijaambiwa na benchi la ufundi la Yanga, ni kutokana na ninavyofuatilia mechi. Yeye akishapata mpira akivuka tu hata mstari wakati wa uwanja cross, wenzake washajipanga wanakimbilia kule.
Upande wake akicheza Lomalisa Mutambala. Sio mara zote hulazimika kwenda kumaliza uwanja mpaka kwenye touchline, mpaka kwenye byline, halafu apige hizo vipas. Akicheza Nickson Kibabage. Kibabage umri wake afike hata miaka 24. Ana nishati, ana uwezo wa kwenda kurudi, ana shato kama anavyofanya Kouassi Attohoula Yao. Akicheza Kibabage yeye humaliza, alafu anapiga V-pass, hizo cutback passes. Akicheza Lomalisa ruksa kupiga cross popote. Akivuka tu mstari wakati wa uwanja wenzake washafika, kwa sababu anajua anapiga hizo cross. Lakini kwa Kouassi Attohoula Yao cheza yake ni kama anavyofanya Kibabage sasa. Anamaliza, anapiga V passes. Sasa yeye sorry, amekuwa chanzo cha timu pinzani kupata tabu, kutaabika na kusababisha Yanga iwe na rekodi binafsi. Kwa mfano, mpaka sasa wana mabao 31 katika mechi 11. Ni wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 32. Ni kiwango cha juu mno na ndio wanaongoza katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa goal per minute. Yaani ndo klabu ambayo, timu ambayo kwenye Ligi Kuu mpaka sasa inafunga mabao haraka zaidi, kwa sababu kwa dakika 990 mabao 31 wastani kila baada ya dakika 32 kwa Yanga kamba wanakufunga. Wanaofuatia ni Azam, wana mabao 35 kuliko Yanga, lakini wao wamecheza mechi 13. Mechi 13 ni dakika 1170. Wastani Azam kila baada ya dakika 33 wanafunga bao. Ni wastani wa juu mno, lakini haufikii wa Yanga ambao ni dakika 32. Kwa nini wanafunga mabao mengi? Ni kwa sababu ya huyu mwamba Kouassi Attohoula Yao. Asipofunga, asipotoa pasi saidizi ya bao, tunasema assist, atatoa pre assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Asipofanya yote hayo, atatengeneza openings kwa kwenda kwake na vurugu zake zile upande wa kulia kwa Yanga, kushoto kwa timu pinzani, basi nafasi zitapatikana, wengine wanafunga. Ndio maana leo hii wanaofunga zaidi Yanga ni tunaona ni viungo wa ushambuliaji, kwa sababu nafasi zinatengenezwa na mtu kama yeye. Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa mechi alizocheza zote ameshafunga mabao 7, ana assist 2, kachangia mabao 9, kacheza dakika 787. Upo Peodoh Pacome Zouzoua mpaka sasa ashafunga mabao 4, ana assist 2. Pacome Zouzoua kapiga mashuti 19, 12 on target. Haya, Stephane Aziz Ki yeye kacheza dakika 857, ashapiga shuti 33, lakini kati yayo 19 on target, ana mabao 10, ana assist 2. Wote hao wanafunga mabao mengi haya ni kwa sababu ya zipo sababu kadhaa, mojawapo ni huyu mwamba Kouassi Attohoula Yao. Ni bonge la mchezaji, beki wa kisasa ambaye sio full back wa kukaa tu nyuma kusubiri kuzuia, lakini timu inapokuwa inakuwa offensive, inamiliki mpira kwenda kushambulia, basi anabadilika, anakuwa kiungo, anabadilika, anaenda kuwa supportive striker. Na wakati mwingine wanapobanwa sana, yeye ndio hutekeleza ile jukumu kwa usahihi. Mfano mechi dhidi ya Namungo, mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi Yanga hakusomeki. Wakati ule Namungo ikiwa chini ya Cedric Kaze waliwapatia mno Yanga, mambo yalikuwa magumu. Kilichotokea kuelekea mwishoni, Kouassi Attohoula Yao akafanya yake, alipata mpira katika eneo la pembeni, akaingia kwa ndani, akapiga pasi nzuri sana. It was like hiyo tunasema V pass, lakini haikuwa viki hivyo, ikamkuta Mudathir haya basi kamba, wakashinda 1-0. Matunda yote haya ndio ambayo yamewezesha Yanga kufanya wanayoyafanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wako msimamo ni nafasi ya pili, wana mabao ya 31 kwa mechi 11 alizocheza, yeye akiwa na assist hizo ngapi? 5 na bao 1. Kouassi Attohoula Yao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.